Vipi mwana Pheisal Media, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, tathmini ipo kwamba ana ugonjwa wa homa ya mapafu alimaarufu pneumonia katika mapafu yake yote mawili na hali yake bado sio nzuri kulingana na jinsi inavyosema Vatican. Papa mwenye umri wa miaka 88 amekuwa akipitia maambukizi ya mfumo wa upumuaji kwa zaidi ya wiki moja na amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali moja ya Gemelli huko Roma. Kipimo cha CT scan ya kifua ambayo Papa alifanyiwa ilionyesha kuanza kwa pneumonia ya pande zote mbili ambayo ilihitaji sana tiba ya ziada ya dawa kulingana na Vatican. Vatican pia iliweza kuongeza kwa kusema kwamba vipimo vya maabara na x-ray ya kifua alivyofanyiwa Papa vinaendelea kuonyesha hali ngumu anayopitia mtumishi huyu. Hata hivyo, Vatican iliweza kutangaza kwamba Papa bado ana ari ya kuhudumu na alitumia siku yake kusoma, kupumzika pamoja na kusali. Papa Francis alieleza shukrani zake kwa wale wanaomtumia salamu za pole na kuwaomba waendelee kumwombea. Ila pia Papa alikuwa amepangwa kuongoza matukio kadhaa wikendi ya mwaka mtakatifu wa kanisa Katoliki wa 2025 ambao utaendelea hadi Januari ijayo. Hata hivyo, matukio yote ya hadhara kwenye ratiba ya Papa yamesitishwa hadi Jumapili. Katika kipindi chake cha miaka 12 akiwa kiongozi wa kanisa Katoliki la Roma, kiongozi huyo kutoka Argentina amepatiwa matibabu hospitalini mara kadhaa, ikiwa ni pamoja na mwezi Machi mwaka 2023 alipokuwa amelazwa siku 3 hospitalini. Sasa kutoka kwetu hapa Pheisal Media, Papa tunakuombea afueni ya haraka. Ila kwako wewe mtazamaji, usisahau kusubscribe, comment, kushare na pia kugusa kengele yako ili kuweze kupata taarifa hizi pindi tu zitakapokuwa zinajiri. Hii ni Pheisal Media.